Tanzania bwana, Tanzania. Wanaume kama mabinti, waoga waoga, yaani wakisikia mabomu ya machozi ye ni waoga, yaani wanaume kama mabinti Tanzania. Hivyo unajua Tanzania hakuna tofauti kati ya mwanamke na mwanaume, yaani wote ni waoga. Yani wewe fikiria Tundu Lissu amepigwa risasi 16 mtoto wa kiume, na bado anaishi na risasi moja mwilini, lakini kidume hakiko tayari kuwa chawa, hayuko tayari kuwa chawa, hayuko tayari kuwalilia watawala, amesimama upande wa haki. Huyo ndiyo mwanaume. Sasa mimi baba yenu Clemence Mwandambo nawaambia Watanzania, wanaume kama mabinti, waoga, mikia inajificha chini ya mapaja, ila waambie ngono, mama yangu wanazijua wao. Wanaume kama mabinti, baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Mtu muovu hukimbia kwa sababu ni muoga. Mtu mwenye haki ni jasiri kama simba. Mtu mwenye haki hajawahi ogopa, yeye huisimamia haki anayoiamini. Yuko tayari hata kutoa uhai wake kwa ajili ya kupigania haki. Huyo ndio mtu mwenye haki, hajui kudhulumu cha mtu, anasimamia anachokiamini kwa sababu yeye husimamia haki na anaijua haki itashinda. Mwenye haki atasimama kama mti wa mtende. Ndivyo Tundu Lissu alivyo. Tundu Lissu anasimamia haki kwa sababu ni mtu wa haki. Anasimamia haki mpaka dakika ya mwisho, hachoki, hachoki. Watanzania wengi ni waoga kwa sababu wana hatia moyoni, ni waovu. Wengi ni waoga kwa sababu wana hatia moyoni. Lakini mtu mwenye haki ni mtu jasiri, husimama katika ujasiri kwa sababu roho yake ni ya ushindi daima. Yeye kufa na kuishi ni zero distance. Asanteni, baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Huyu Maxi Memelo si wa Jamii Forum. Huyu kijana kuna neno ameliongea. Anasema watu wasiojulikana walimpigia simu kwamba tutakuua, alafu tukisha kuua Watanzania watalalamika mwezi mmoja miwili, watakusahau. Haya maneno si kama ni ya kweli, ila yeye ameyasema. Ila kama ni kweli, basi Watanzania tumedharaulika, na hawa vijana wamezoea damu za watu. Nafikiri kwao hata damu ya kuku ina thamani kuliko ya binadamu. Yaani wamezoea, wanaogelea kwenye damu za watu. Hawaone aibu kukata shingo ya mtu, hawaoni aibu kutoa uhai wa binadamu. Wamezoea, yani wamezoea, yani kama kula karanga. Yani Watanzania tumedharaulika kwa tabia zetu za upole, kwa tabia zetu za ujinga na hofu, tumedharaulika. Watanzania tumedharaulika. Itata nimezungumza hata Kinyakyusa. Yani baba yenu Clemence Mwandambo nimemaliza. Kama ni kweli basi tumekwisha.